Kilomita kama umezishusha, mbona uzeeki mama, mbona unazidi kuwa msichana? Pesa. Aristote, sauti inatosha Aristote.
Wale waliosema pesa ni sabuni ya roho wala hawakukosea. Pesa inasuuza moyo nyie, pesa inatakatisha moyo, pesa inakufanya hata usizeeke, kwa sababu chochote unachokihitaji bana unakipata kupitia pesa. Kama ni kufanya masajari unayafanya bibie, kama ni kujiweka soft unatumia maroshani kama yote ili kujiweka vizuri ng'aring'ari, ili mradi tu makunyanzi yatoke na mambo mengine kama hayo. Jamani, mambo hayo. Lakini vile vile matunzo ndio kitu muhimu zaidi, na hakuna kitu kizuri kama kuthaminiwa, yani kuwapata wale watoto ambao wanakujali na kukufanya bana uzidi kujiona mtoto na kukufanya usijutie kuwalea ama kuwaweka tumboni miezi 9. Na ndipo tunapokutana na Mama Dangote, mama mwenye Diamond wake mjini. Hakika maisha yake na mwanaye yanawa-inspire watu wengi sana, na ndio maana mara nyingi sana Diamond Platnumz akimposti mama yake ama mama mwenyewe Mama Dangote akimposti mtoto wake, watu wanasemaga hakika kuna kitu cha kujifunza kutoka kwenu. Yes, unafahamu mama ni mtu ambaye yuko ngangari siku zote kwa mtoto wake. Hata kama baba akizingua bado mama hatoweza kukuacha. Wale wa mama ambao wanakasirikaga mazima na kuachia watoto baba zao ni watu ambao ni wa ajabu sana kwa kweli. Ni kwa nini nasema hivi? Leo hii Mama Dangote ametueleza siri ya mafanikio yake. Ametueleza yeye sababu za kutokuzeeka mapema. Sababu ni kweli ukimtazama Mama Dangote na umri wake, pengine haya anayoyafanya asingeweza kuyafanya sasa hivi, ama kuna namna fulani hivi uzee ukiingia unakoga hauna muda, ama yani unatamani tu utulie, lakini pia kuna makunyanzi, sura inaonekana ni ya kuzeeka, bana, mwili sijui unakuwa umechoka choka. Lakini Mama Dangote licha ya kwamba tayari ana miaka huko pengine hata 60 ameshafikisha sasa hivi, kwa sababu Diamond Platnumz ana miaka 32 na huyo sio mtoto wake wa kwanza. Esma Platnumz ndo mtoto wa kwanza. Can you imagine? Esma sasa hivi ana miaka mingapi na Diamond ana miaka mingapi? Kwa mama pengine anaweza akafika hata huko, lakini ukimtazama mwanamama huyu bado unaona kabisa kilomita zinazidi kusoma. Leo hii ametuambia siri ya mafanikio yake Mama Dangote. Je, ni siri ipi hiyo? Unafahamu kikosi kizima ama familia nzima ya Diamond Platnumz ipo kule Zanzibar. Tayari wameshawasili, tayari wameshafika hoteli ambazo wanazifikia ili baadaye waweze kwenda kule Forodhani kula masontojo, urojo na vitu vingine kama hivyo. Kwa katika harakati zao za kwenda ilikuwa ni kabla ya kukwea boti ama kabla ya kupanda boti. Unafahamu machawa kama wote wapo kule, akina Aristote, akina Juma Lokole, akina Baba Levo ndo wanaotuletea taarifa kwa ukaribu zaidi matukio yote ambayo yanafanyika ama yanatokea kule, na hakika mpaka warudi basi tutakuwa tumeshaona mengi bana, tutakuwa tumeshaona mengi na mabando yetu yataishia pengine kutokana na haya mambo ambayo tunayatazama kila sana. Ndipo nilipokutana na hii video kutoka kwenye page ya Aristote. Yes, muda huu alikuwa amesimama na Mama Dangote na kuna huyu mwana mama fulani hivi ambaye simfahamu vizuri, la bila shaka ni ndugu wa karibu wa Mama Dangote ama familia Diamond Platnumz, Esma Platnumz, na bila kusahau Uncle Shamte, jamani, baba mwenye nyumba naye ameenda Zanzibar, naye pia alikuwepo. Kwa Aristote alikuwa akiwaongelesha pale akisema baba na mama wako tayari kwenye boti, huku akimtania Mama Dangote na kumwambia mama, mbona kilomita kama umezishusha? Mbona uzeheki wewe? Yani mama, mbona uzeeki? Miaka inaenda lakini bado uko pale pale, huzeeki wala nini. Kwa kweli Mama Dangote ukimwangalia zamani kabla ya Diamond hajatoka ama kuwa Diamond huyu wa sasa, unaweza ukasema yule ndio mzee wa sasa hivi, huyu Mama Dangote wa sasa ni kijana. Ukimtazama mwili alikuwa amekonda kweli kweli, alikuwa hana mwili. Ukimtazama usoni huku mashavu tayari alishaingia, na unasema yule ni mzee kabisa. Yes, lakini sasa hivi unamuona namna ambavyo anazidi kunawiri, unamuona namna ambavyo ananenepa vishepu vishepu, sometimes kakitambi kabisa kanatoka kutokana na mapochopocho ambayo anayala mwanamama huyu, raha anazozipata kuthaminiwa na watoto wake special Diamond Platnumz. Unaelewa hiki ninachokizungumza. Mama Dangote anakuambia siri ya mafanikio yake ama siri ya kutozeeka yeye ni pesa.
Amezungumza mwenyewe kutoka kwenye kinywa chake akimjibu Aristote kwamba unaniona hivi ni kwa sababu ya pesa Aristote, pesa, pesa zikiwepo hakuna chochote kinachoshindikana. Yaani kuna pesa alafu kuna amani ya moyo. Unajua hata kama usipokuwa na pesa lakini ukiwa na amani wewe mwenyewe unajikuta unanenepa, unajikuta unanawiri. Yes, yani ukiishi tu maisha yako mwenyewe na kupenda vile ambavyo unaishi, basi hakika utanawiri, utafanya nini. Na lakini pia kwenye pesa, ndipo hapo penye maisha, ndipo penye kila kitu jamani, asikwambie mtu. Sababu hakuna shida ndogo ndogo, japokuwa hata wao wenye pesa wanalalamika shida sometimes. Usifikiri kwamba Diamond hajawahi kukaa siku na kusema na kulalamika shida ama ni sio kulalamika kihivyo, lakini kuna namna fulani unaona kama mahesabu hayapandi. Unaona kama nimepanga 1 2 3 afu kama nitashindwa kutimiza sasa hivi kwa sababu ya sijafikia kile kiwango cha pesa ninachokita. Yaani kuna namna fulani hivi, unaelewa. Kwa hiyo mara tu baada ya kusema hiko, watu wakasema da, Mama Dangote wewe ni komesha, kweli umejua kutujibu. Mama Zeki anasema kwa sababu ya pesa. Pesa zipo ndo zinamkatakatisha mama, zinamsuuza moyo, zinamng'arisha kweli kweli, zinamfanya bado aonekane kuwa binti. Mama Dangote, je, mama yako kule kijijini mwenzangu na wewe yuko katika hali gani? Unajua hata kama usipokuwa naye, lakini ile kuonyesha tu unamjali, unamthamini, bana, hata kama ni kila wiki, hata kama ni kila mwezi, utoe jisenti kujua tu kwamba mwanangu ananijali kwa hiki ambacho alichokuwa nacho, unampa mama tabasamu, unampa mama azidi kuyafurahia maisha, unampa mama azidi kuamini kwamba nina mtoto ambaye ananithamini, nina mtoto ambaye ananitazama, unaelewa. Sio lazima umpe kikubwa, yes, si lazima, lakini ukimsahau kabisa mzazi wako, hapana, kwa kweli inakuwa ni kitu ambacho kinaumiza zaidi, na kumtakia tu mama watu huyo apate maradhi, yes, na mambo mengine kama hayo. Wengine wakamwambia eti Aristote anamdanganya mama na mpamba. Unafahamu machawa sometimes ni watu wa kupamba pamba tu, ila hakunaga uhalisia kutokana na hilo. Kwa hiyo amemwambia mbona kama unampamba tu mama, unamremba remba mama, kwa sababu mashavu yameshuka kabisa hayo. Unaona kabisa amepungua, alafu yani unaona kabisa kwamba anazeeka, lakini unamwambia kwamba hajazeeka. Kwa ndo hivyo jamani, watu wanasema pesa ni sabuni ya roho. Huyu hapa akasema kwamba anapendeza sana kitu pesa. Mwingine akasema Mama Dangote kaeleweka. Huyu mwingine akasema kwamba ni kweli pesa ndiyo inayofanya mambo yote hayo, na ishu nyingine kama hivyo. Asema mama akasema pesa. Wanasema jibu la mama pambe, pesa sio mchezo. Yes, na kweli jibu lake limekwenda shule kikweli kweli. Anyway, huyu ni Mama Dangote anatuambia siri ya mafanikio yake, siri ya kutozeeka yeye, siri ya kumuona hivyo alivyo ni pesa. Of course, pesa, pesa, pesa. Hehe. Achilia komenti yako hapo niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.